Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Mjini Wingwi kwamba mliniita namo kama mwezi mmoja uliopita, mkaja mkanieleza changamoto zenu. Miongoni mwa changamoto mlizonieleza ni changamoto ya maji, kwa maana kwamba miundombinu ya maji, kwa maana ya mabomba kwamba ilikuwa hayakufika kwenye kijiji chetu. Lakini vile vile mkanieleza changamoto ya umeme kwamba kijiji chetu mpaka sasa bado hakijafikiwa ni umeme. Nikawaahidini kwamba changamoto hizi kama sehemu ya wajibu wetu sisi kama viongozi, basi nitazifanyia kazi. Sasa leo tupo kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa zile changamoto ambazo mlinieleza, ambapo kwa leo tutakabidhi mabomba ambayo yatakwenda kuungwa kwa ajili ya kuondoa changamoto ya maji. Swala la umeme tayari tumewasiliana na naibu waziri wa nishati na madini wa Zanzibar, Mheshimiwa Zawadi, ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Konde, na tayari yako kwenye mchakato. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba swala la umeme vile vile litatatuka. Lakini vile vile hichi tunachokitoa leo ni kwa ajili ya kijiji chetu cha Kidutani. Nafahamu kwamba maji pia nako Chupwe hayajafika. Lakini kwa habari njema au kwa taarifa njema ni kwamba sisi viongozi wenu tumefuatilia serikalini na tayari Dr. Hussein Ali Mwinyi ametenga fedha kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji katika jimbo letu la Wingwi, ambapo katika maeneo ambayo yanakwenda kufaidika ni pamoja na shehia ya Njuguni, ambapo patajengwa tangi lenye kubeba uzito wa maji lita 200,000. Lakini vile vile kwa upande wa Chupwe kuna mradi ambao vile vile tayari bajeti imeshapitishwa. Tulichokuwa tunasubiri ni wenzetu hawa wanaojenga barabara ili kutuwekea yale makaravati ili kupitisha laini za maji, kwa sababu kama tunavyofahamu laini ya maji iko upande wa pili wa barabara, na saa hizi wakandarasi wako site kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Lakini kwa taarifa tulionayo kwamba tayari ameshaanza kupita makaravati, bado kukata barabara kwa ajili ya kukatiza ili hatimaye mradi ufanye nini, uanze kutekelezwa ili kwenda kuondoa shida changamoto ya maji katika kijiji cha Chupwe. Lakini kwa hapa changamoto ilikuwa ni hii miundombinu. Kwa hiyo kwanza niombe wananchi, nitoe wito kwamba baada ya kuungwa maji haya tuwatumie vizuri, lakini vile vile tuweze kusajili. Lakini pamoja na hivyo tuendelee kuitunza miundombinu ili iweze kutusaidia kwa muda mrefu. Kama tunavyofahamu kwamba tutakapo kuitunza ndivyo ambavyo itaweza kudumu kwa muda mrefu. Sasa sote wananchi lazima tuwe walinzi. Lakini sambamba na hilo tukasajili ili tuweze kuchangia. Hatulipii maji, tunaacha tunachangia. Twende tufuate taratibu, wenzetu wazawa watusajilie, hatimaye waweze kuunga maji tuweze kunufaika, kuweza kuondokana na changamoto. Kama tunavyofahamu, kabla ya kupata maji haya kina mama ilikuwa anatumia muda mrefu kutafuta maji. Sasa baada ya kuunga maji haya, maana yake sasa watatumia muda mfupi kupata huduma ya maji ili waweze kufanya shughuli zao nyingine. Kama tunavyofahamu, maji ndio kila kitu. Maji ni uhai.
Uhai.
Kwa hiyo baada ya machache niseme kwamba leo nipo hapa kwa ajili ya kukabidhi, na Mheshimiwa Sheha niko tayari kukabidhi mipira hii ya maji.
Asante sana. Na mimi kwa upande wangu